Niko tayari kuwaletea shairi kwa mada Mheshimiwa Kalonzo ulikuwa wapi haya yakitokea? Karibuni. Nimenyamaza muda mwingi, kayatuma macho na masikio kwa kazi kushughulika. Macho machozi katoka, masikio mfululizo kauma. Sababu yake haya yote ni kuhusu ndeni la Bwana Kioko. Ni huko Machakos County vituko akatokea Bwana Kioko akidai haki yake ya halali. Kiongozi wetu Bwana Kalonzo, ulikuwa wapi haya yote yakitokea? Miezi kadhaa kwa vyombo vya habari malalamishi niliyaona Bwana Kioko akidai pesa zake kwa machungu. Aliongea kwa huruma, mateso aliyapata. Malalamishi ya Bwana Kioko kaangukia masikio kiziwi. Muda ilichukua ndai lake kusikilizwa. Maswali kwa kichwa yangu kwa sasa yako mengi. Njia gani itumike haki yako uipate? Kiongozi wetu Bwana Kalonzo, ulikuwa wapi haya yote yakitokea? Tulia, nafasi hiko undaku nikupatie. Bwana Kioko akapewa tenda sare kuzishona, roho moja kazi kafanya vumba vumbua kaimaliza, kitarajia hatua mbele mara moja atasonga. Akimba yake akasafisha, marafiki kawakopa, deni lake kawa kubwa, hesabu yake milioni 19. Muda kayoyoma, malipo kakawia, kilichokuwa maelewano dunia nzima kayajua. Kiongozi wetu Bwana Kalonzo, ulikuwa wapi haya yote yakitokea? Bwana Kioko kwa ofisi ya gavana wa Machakos Wavinya Ndeti ya kukauka mara tatu, namuona kama vile maombi ya Danieli. Juhudi zake kagonga mwamba, kichwa chake kakiita mkutano, chakula walikosa, maduka kafungiwa, kaamua kubeba godoro kwa ofisi kuelekea mara moja. Kenya nzima kaungana naye Bwana Kioko, wakawa umati kweli kuelekea kwa ofisi ya gavana wa Machakos. Kiongozi wetu Bwana Kalonzo, ulikuwa wapi haya yote yakitokea? Ya kushangaza ni kudai kangeuka maandamano, kichapo cha mbwa akatokea. Bwana Kioko kavunjwa mguu hospitalini, kakataliwa kusudi lake akate roho. Baada ya mvutano kwa hospitali moja kakumbalika, matibabu yalianza, majeraha kuyaunguza, kuvumba na kuvumbua. Mheshimiwa Kalonzo akawasili, msaada wa mbeleni kautupilia mbali, kupona haraka akamtakia kitu kidogo kampatia. Maswali mengi kichwani mwangu mpaka sasa haya komi. Kwako wewe ni kidogo, kwangu mimi yaumiza. Kiongozi wetu Bwana Kalonzo, ulikuwa wapi haya yote yakitokea?
Kilele nimefika kumaliza hasira, nipunge mdomo. Swali moja nauliza, haki yako lazima dunia nzima kujua kupitia maandamano. Jamani, tuko nchi gani? Viongozi nawaomba jambo moja kulitambua, mwonaye mnyonge huyo kwa kiti kakuweka wewe, roho moja akiwa nayo, kwa nini umsaliti? Kusudi lake huduma yako kwa amani aipate, badala yake kangeuka vituko na sarakasi. Mara mia yuajuta kukuweka kwa kiti. Wanyonge wengi sisi hapa mawazo yatusonga. Mwaka ujao uchaguzi, Maulana nipe kunyamaza, wasije sema kuwa kasema yakatokea. Amani mchana usiku, ombi langu maishani sipati kikwazo. Kiongozi wetu Bwana Kalonzo, ulikuwa wapi haya yote yakitokea? Swadakta.